Mshukiwa Omar Mohammed amekanusha mashtaka manne dhidi yake yakiwemo ya kupanga kufanya jinai, kumteka nyara mwanablogi Bruce, kumpiga na kumlawiti. Mwendesha mashtaka Nazareth Mazrui amemtaka hakimu Robert Mbogo kutomwachilia kwa dhamana kutokana na jinsi alivyokamatwa katika eneo la Lungalunga mpaka wa Kenya na Tanzania.
Your Honor, while my senior in his replying affidavit indicates that the said accused person was not fleeing the country but was re-entering the same, Your Honor, the issue is that the fact that the accused person had either sought to exit or enter Tanzania is not disputed. Your Honor, on this, we also base our application on the fact that this has confirmed, Your Honor, that the accused is simply a flight risk.
Mazrui amedai Omari anahusika moja kwa moja na masaibu ya Bruce.
Considering the nature and the offense that the accused is charged with, we find that this might give an incentive, Your Honor, to the accused to abscond the jurisdiction of this court.
Hata hivyo, wakili Chacha Mwita amemtaka hakimu amwachilie mteja wake na dhamana na kutokana na kuwa mahakama kuu ilitoa mwelekeo kuhusu kesi hiyo.
Going as per the pecking order, this honorable court already has guidance from the High Court specifically to this particular case that touches on Mr. Bruce.
Mwita ameshikilia kwamba mteja wake hakuwa ametoroka nchini baada ya kisa hicho, kwani alikuwa ametoka katika nchi kabla ya kisa hicho kutokea. Wakili Mwita pia ameiomba mahakama iunganishe kesi ya Omar Mohammed na ile ya awali. Hakimu mkazi Robert Mbogo amesema kuwa atatoa uamuzi wake Ijumaa wiki hii iwapo Omar ataachiliwa kwa dhamana na iwapo kesi hizo zitachanganywa.
Most obliged, Your Honor.
Frederick Kaike, K24, Mombasa.